Alizikwa huyu kweli?
Alizikwa ndio.
Alifariki, alikuwa anaumwa, alikuwa ni
Sijajua mimi kipindi hicho.
Na wewe ulishiriki kwenye mazishi yake?
Sio nimeshiriki, nimeweka shada maua, naomba nielewe. Kama mtoto wangu.
Mimi nilimuona wakati alipoletwa kwenye jeneza, ni huyu huyu, na mkweli amekuja, tumemwona ni huyu huyu, Tulimzika huyu huyu, na mimi nilimuona na macho yangu mawili.
Mlimzika? Uhali gani mtazamaji wa Manara TV, hapa nipo katika eneo moja wanaloliita Ngulelo lilopo mkoani Arusha. Tumefunga safari kuja hadi hapa kuzungumza na Robert Maliaki ambaye hapo nyuma ilitoka taarifa ya kwamba yeye alikufa na kufufuka. Robert tumezungumza naye hapa, ametueleza zaidi. Malalamiko yake makubwa ni baada ya taharuki hiyo yeye kutajwa kwamba amefufuka, kuna watu walienda wakafukua kaburi lake.
Kwa nini wafukue kaburi langu bila taarifa? Hatujapelekewa taarifa. Kwa nini?
Robert amelalamika vikali na kusema kwamba jeshi la polisi lichukue hatua juu ya hao ambao wameamua kuchukua uamuzi wa kufukua kaburi lake, na hapa Robert anazungumza zaidi.
Naitwa Robert Maliaki Mathayo, na miaka 50. Nimekaa Ngulelo sana. Kwa hiyo Gilai naenda siku moja moja kwenda kusalimia na kurudi. Kwanza tu lauda nikisikia kilio naenda, kia kuna majanga yaliyotokea naenda. Kama hata hiyo iliyotokea nilienda kuangalia kwanza msiba mama yangu mdogo tena huko, ndio nakuja nasikia tena ya kwangu,
Wanakuambiaje?
ndio siku hiyo hiyo ndio nakuja tena naenda mjini, narudi naambiwa njiani mjini pale pale njiani magorofani, maana mnafahamu magorofani, ambaye sio umekufa. Umekufaje? Umekufa wewe, nenda, sijafa. Umekufa. Alafu mtu anani ambaye umekufa? Binamu wangu kabisa. Kajua huyu.
Endelee.
Binamu wangu kabisa. Kajua hii. Nikamwambia mama twende. Twende, alafu sasa hivi sina hata shilingi 10 mfukoni. Ambia twende. Tukafika mpaka hotelini kwake. Fika pale hotelini kwake akapiga simu. Simu nyumbani. Kapokelewa. Huyu akina Noeli ndo akaja na gari na msungu. Akaja na gari, akaja akanichukua na gari. Kunichukua na gari huyo nyumbani. Nyumbani. Kufika nyumbani hapa hapa nyumbani sasa si ndio kukaa kwanza kuhojiana hapa nyumbani. Ugulai bado sijaenda. Mchungaji tu ameniombea pale. Mchungaji tu ameniombea. Waandishi wa habari na wao walikuwepo wengi, lakini waandishi wa habari nilikuwa na wakataa wengi. Nilikuwa na wakataa wengi sana.
Labda wewe mamako amepokeaje alivyokuona mara ya pili?
Amefurahi sana. Amefurahi sana. Amefurahi haswa. Wote.
Na ulikuta watu wengi hapo nje?
Nimewakuta wengi.
Walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wananingoja mimi. Walishaambiwa kama huyu jamaa ameonekana.
Ameonekana sasa wakawa wanasema umefufuka.
Kwa hiyo sasa nangojea pale nyumbani.
Wanasema umefanyaje?
Nimefufuka. Kwa hiyo mngojeni huyu mtu hapa nyumbani. Ndio nikaletwa chap chap.
Kumbe hujafa.
Sijafa bwana.
Ile kaburi lako wanasema wewe
Wamesema imefukuliwa, wamemkuta mtu, wamempeleka sijui kwenda kumzika wapi. Wapi sijui Njiro. Wamemzika Njiro.
Polisi walitoa nani? Walitoa ruhusa.
Wale wa huku hawajatoa, wa uso hawajatoa. Ni kosa serikalini, lazima niende serikalini.
Kwamba wamefanyaje?
Kosa kubwa sana.
Niangalie huku.
Wamefanyaje?
Haya, maisha sasa ulikuwa unaishi mtaani baada ya wewe sasa kurudi, walijua umekufa umerudi. Maisha yako wewe sasa hivi unaishije mtaani? Watu wanakuchukuliaje? Hebu tupitishe hapo.
Tuko nao vizuri tu. Hamna hata kelele.
Mwanzoni wakati umekuja ulikuwa kuogopa?
Hamna.
Moja moja tu alikuwa anaogopa.
Wanaogopa na kuambiaje?
Moja moja kumsalimia anaruka.
Anasemaje?
Nasema wewe sio mtu wewe. Wewe nenda bana.
Sawa, labda baada ya hilo, sasa hivi maisha yako unaendeshaje? Mamako yuko wapi? Yaani tueleze maisha yako kwa ujumla sasa hivi unavyoishi.
Maisha yangu sasa hivi nikisema ni magumu. Kwa ndio maana nikasema nitalia serikali wanisaidie. Maisha yangu kuanzia sasa hivi ni magumu. Bado niko hapa kwa mjomba nikiangalia kwamba serikali nisaidie. Hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Na hiyo kesi sijui kwa nini ikaenda, sijui kwa nini kaburi kafukuliwa kabla hatujaambiwa sisi.
Labda
Wameamua kwenda kufukua kaburi hatujaambiwa. Jioni ndio wamekuja. Na
nani hao wameenda kufukua kaburi? Nani hao walienda kufukua?
Wako
Nani? Waambie sasa hapo.
babangu mdogo dume ndo amefukua kaburi.
Lengo lake likiwa ni lipi sasa yeye?
Mwili itoke
Ishatoka mwili.
isafirishwe,
Ehe.
shamba itaifishwe.
Tuendelee.
Mimi ndo mkubwa wa familia sasa hivi. Unajua saa ingine ukisoma ni unajua mtu kama hujasoma mbaya sana. Unajua wale majamaa, serikali nisaidie. Hata hiyo kesi irudishwe mahakamani. Irudishwe mahakamani ijulikane kwamba hii shamba ni ya kwako, hii ya kwako. Maana yuko mmoja yuko hapa anaitwa Bosco. Yuko kauza mashamba yote akahama. Yuko hapo kwa Bosco.
Tuanze, mimi na miaka fulani.
Na miaka 50 nimeoa na watoto wawili.
Ehe. Nani na nani?
Yuko bibi epi
Wa kiume na wa kike au wa kike?
wa kike wote.
Mke wako
Yaani msaada ni serikali nitetee watekwa hivyo wale majamaa.
wapi?
Kwa nini ifukuliwe kaburi ya si? Kwa nini wafukue kaburi langu?
Bila taarifa
Bila taarifa, hatujapelekewa taarifa. Kwa nini? Hiyo ndio mbaya. Kwa nini wafanye hivyo? Mbaya.